Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Darassa. Angeweza kuchukua venue sehemu nyingine akatuita sisi na masuti yetu tukakaa, tukala wali, tukanywa juisi, tukaondoka, lakini amekuja kiutofauti. Alichokifanya, ametafuta watoto wenye uhitaji na akatafuta baadhi ya watu wenye uhitaji ili kuweza kufikisha ujumbe wake na nyinyi kupitia waandishi wa habari. Alichokifanya ni zaidi ya upendo, anaenda kuumaliza mwaka vizuri, na hii inakuwa fundisho kwa wasanii wengine. Tunaona sasa hivi tuna wimbi kubwa la wasanii chipukizi na wakongwe, na tunaona nyinyi waandishi sasa hivi ndio mkae wanasema kidete, mkae mstari wa mbele, Bongo Flava inapotea. Tukiwapata watu kama kina Darassa wanaorudisha mziki, tunabidi tuwashike ndio mpeleke content. Mmeona wenyewe dhahiri sasa hivi watu wanaimba mipasho, na mmeonea na msikitikia dada yangu Isha Mashauzi atakuwa kwenye hali gani? Kwa sababu tayari watu wameacha Bongo Flava wameingia kwenye mipasho. Vijana wanaimba mipasho na mishipa inawasimama, wengine wazito, warefu, wana vitambi wakubwa, lakini wanashupalia tu kushupalia, hawaimbi mziki. Kwa hiyo tukimpata mtu anayefanya kitu kama hicho, umeangalia track 21 za Darassa zote zimesimama, hakuna mpasho hata mmoja, zote ujumbe, message, entertainment, ujumbe, message, entertainment. Kwa hiyo nyinyi ni kazi yenu sasa kufikisha kwa jamii, mkawalishe watu kilicho chema, mkawalishe watu kilichokuwa na manufaa, msiende kuwalisha watu mipasho. Watu wamechoka. Ukiangalia trending za nyimbo sasa hivi watu wanagushi, kila mtu anafanya mpango. Na mimi nimempata mtu anayegusha, anakuja ameniambia, ndugu yangu nahangaika, tufanya kitu tukipeleke kiwe namba moja. Kumbe watu wanachezea michezo na liko wazi. Kwa hiyo mimi nakufundisheni tu, angalieni mziki mzuri mkaupush. Angalieni album kama nyimbo kama za Barnaba, nyimbo zote zinaguzika, lakini kwa nini hazipushiwi? Nyinyi waandishi mnaua, lakini watu wanaimba mipasho, ndio mmewakazania, huyu kaimba mpasho huu, kaimba mpasho huu, kaimba mpasho huu. Kwa nini mnapeleka vitu ambavyo havina maana? Hilo ndo wazo langu na ombi langu kwenu waandishi.
Okay.
Alichokifanya Darassa mlibebe. Twende.
Okay, tuachane na Darassa. Umesema waandishi tunaua. Tuko waandishi wengi hapa na kama utakumbuka nikukumbushe pia kwa niaba ya waandishi.
Wengi.
Barnaba alifanya press conference na waandishi wakaenda. Barnaba ameachia album, hakuna mwandishi aliyemwambia ameachia. Waandishi waliposti kwa nguvu zao wenyewe pasipo kumlipa mtu yoyote. Unataka waandishi wasapoti vipi sasa hiyo album ya Barnaba?
Sasa kimfano umeshajua wewe albamu imetoka ya Barnaba. Nenda nayo mjini, zungumzia, fanya exclusive. MWIJAKU unaionaje album ya Barnaba? Track umezisikiliza, umepata nafasi ya kusikiliza. Leo ukiniuliza hapa kwa Darassa, kwanza angalia kwanza ubunifu aliofanya. Angalia jina, A Slave to King, become a king, umeona?
Become, become, become.
Kwa hiyo unaona kabisa ana ile hali ameonyesha ya kuhustle, ameonyesha jinsi hustling zilivyofanyika mpaka sasa hivi amekuja kuwa king. Na ukiangalia track namba 1 ni ndugu yangu featuring nauliza Taarabu Pemba, wote waimbaji na wanapeleka ujumbe wa message, hakuna mipasho.
Alikiba.
Ninachopiga mimi, ninachopinga, naambieni mwaka 2021 utakuwa mwaka mgumu sana kwa watu wapenda kiki, utakuwa mwaka mgumu sana kwa wanaoimba mipasho, na utakuwa mwaka mgumu sana kwa watu wanaotambaa na kiki. Hiyo naambieni, narudia tena. Tutakuwa na, ngoja nimalize, tutakuwa na wasanii wachache, na utapofika mwezi wa pili kuna tukio kubwa litatokea na litawaacha watu midomo wazi. Nawaambieni litawaacha watu midomo wazi, kwa sababu kuna upande wa burudani, lakini litawaacha watu midomo wazi.
Tukio la kiburudani, tukio la nini?
Watu hawatotegemea watu siri zao zitakavyoanikwa kwa uchafu waliofanya takriban miaka 6, 7, 8 kujifanya wao ni wanajua mziki, wao sio wanafanya nini, lakini kwa mara ya kwanza Februari wanakwenda kuaibika. Mtu ambaye anacheza michezo yuko tayari kuzungumza, yuko tayari kuweka kila kitu wazi. Kwa hiyo nyinyi wasanii ndio wakati, waandishi, wakati wenu wa kuweka mbivu na mbichi, mbichi na mbivu.
Okay. Turudi kabla tujaizungumzia Slave Became a King. Wewe ni miongoni mwa watu ambao ulifanya interview na Barnaba wakati anaachia albamu yake na kupitia kipindi cha wazee wa Mbenga, Wambanga, okay, ambako mlienda kwa baba yake Barnaba kule Kigamboni.
Ndio. Wambanga, sio Mbenga.
Baba yake aliongea mengi, sina haja ya kuyarudia hapa, lakini pia ukarudi kwenye peji yako ya Instagram ukamwambia Barnaba anatakiwa mapato arudishe nyumbani kwao. Unadhani albamu zinalipa ama muziki wa Bongo Flava unalipa?
Unajua kwa zamani tulikuwa tunaamini kuwa album hazilipi. Tulikuwa tunaamini kuwa album kunakuwa na watu wa maharamia wengi, kwa hiyo huwezi kulipa. Lakini sasa hivi platform zimekuja. Sasa hivi kuna online. Online haina unaenda unanunua kwenye app, unanunua mzigo wako unasikiliza. Kwa hiyo sasa hivi kuna mwanya wa pesa inapopitia inapatikana. Sio kama zamani ukienda kwa Muhindi anakuambia nimefyatua kopi 50 au kopi 100, lakini pengine amefyatua kopi 500. Ilikuwa pagumu. Lakini sasa hivi unauza mauzo yako unayatazama tu. Mtu anaingia online ananunua, anapumzika. Unaona numbers. Kwa hiyo ndio sehemu sahihi sasa hivi ya kurudisha kwa jamii yako. Na nilipenda yeye kwa Barnaba kurudisha kwa jamii na umzunguruka.
Nikisema jamii inayokuzunguka ni ahlal baiti. Ninaposema watu wa ahlal baiti ni watu wa nyumbani. Ninaposema watu wa nyumbani ni baba na mama. Ninaposema baba na mama ni wazazi waliokukuza. Si mbaya, na hilo ni ombi lake, ni ombi langu kwake. Ana hiari afanye, ana hiari asifanye. Ni sehemu yake ya maisha, ni sehemu yake ameamua. Kwa hiyo kikubwa ninachosema, mziki ukiwa na mpango mzuri unalipa. Mziki usiufanyie tu wanasema uasherati, lakini mziki ukijipanga vizuri unalipa. Wangapi tunaona wanafanya vizuri bila makando kando? Wanafanikiwa. Mziki ukiuheshimu utakuheshimu.
Kwa mwaka huu hapa toka umeanza, hii ni album ya tatu. Tulizindua mwezi wa pili album ya Harmonize, Afro East, lakini pia tukaja na album ya Barnaba na vile vile tuna album sasa hivi ya Darassa. Kumekuwa na wimbi kubwa la uachiaji wa EP, Extended Play, badala ya album. Tatizo ni nini kwenye upande wako unavyoona hasa kwenye kiburudani?
Sio tatizo, watu waliangalia fursa, kwa sababu kumbuka wakati zilivyoanza hizi EP, nafikiri tulikuwa kwenye corona au baada ya corona. Watu walichungulia fursa wakaona mimi nisubiri mpaka nimalize track labda 12 au 21. Wakati sasa hivi kuna watu wana wimbi hapa, watu wana njaa, tulifungiwa sana, mashule yalifungwa, watu waende maklabu, waende manini. Kwa hiyo watu walitumia opportunity kidogo walichokuwa nacho akilishe kwa jamii, ambayo jamii ilikuwa na kiu kweli wakati ule. Kwa hiyo kipindi kile watu waliendana na fursa iliyokuwepo. Ndio maana nakwambia kuna changamoto, wewe angalia fursa iko wapi. Kwa hiyo kipindi kile cha changamoto watu wengi walikuwa wanataka kuwaburudisha mashabiki zao. Ndio maana unaona EP zilikuwa nyingi. Sasa hivi zimekata. Sasa hivi zimekata kabisa EP. Unaona watu wanakuja na album kwa sababu tayari watu kiu hatuna, ila tunahitaji sasa kuishi na mziki. Kuishi na mziki, tupe album, na album ambayo mtu asibonyeze next, yani album akae asikilize. Hicho ndo tunachokililia siku zote.
MWIJAKU ni hapa ni kujenga. Umezungumzia kuhusiana na baadhi ya wasanii wa Bongo Flava kuimba mipasho.
Mipasho.
Sasa na by the way pia ni mmoja kati ya watu ambao pia wanakuwaga muwazi sana.
Ni roho mbaya.
Labda unaweza kutumentionia majina ya baadhi ya wasanii ambao pia wanaimba mipasho kwa ajili ya kujenga ili mwisho wa siku miaka mingine ijayo tusiimbe tena mipasho.
Mimi kwanza namuonea huruma sana mtu kama Asha Mashauzi. Ndio nakuja sasa, ndio nakuja huko sasa.
Tuachana na Asha Mashauzi.
Huyo hao ndo wanaimba mipasho. Ndio nakwambia namuonea huruma mtu kama huyo kwa sababu tayari fani zao zimeshaingiliwa. Sasa hivi muona mtu msanii wanakusanyana na wenzie wanakaa wanaimba mipasho. Sina haja kumtaja kwa sababu ukimtaja na mimi ndo nitazidi nilichokisema mwanzo nitakuwa nakirudia. Yaani mimi nimpe mtu attention ambayo hamna anachokifanya zaidi ya kudisi watu tu. Kwa hiyo mimi siwezi kumpa attention. Kwa hiyo anajijua, anaimba, anakusanya na wenzie kwenye kikundi chao cha uharamia wanaimba mipasho.
Nani huyo? Ni nani huyo?
Kwani wimbo mpya uliotoka hapo wa nani?
Wanani kuna tuweke wazi
Mnataka mtu nimpeleke mjini? Siwezi kumpeleka mjini, siwezi.
Zimetoka nyingi sana.
Zimetoka nyimbo nyingi.
Za mipasho mbili zimetoka za mipasho.
Ipi na ipi?
Mnawajua nikiwataja mtapeleka mjini.
Mzee Yusuf ana ngoma yake mpya anaizindua siku ya Christmas.
Yule anaimba taarabu, mpasho sehemu yake ya maisha.
Si ndio mipasho?
Wale sehemu yao ya maisha, lakini hao wengine wanaimba mipasho walikuwa wewe.
Na ndo lakini mziki unabadilika.
Yaani kutoka kwenye muziki kuja kwenye nini? Wewe hujui muziki unaonekana. Haujui muziki, haujui Bongo Flava. Huwezi kuniambia Bongo Flava inakwenda kwenye mpasho hata siku moja. Na hilo naomba niwaambie tu, mimi nitaendelea kulikemea. Nimewaambia ni Februari mtabaki mdomo wazi waandishi.
MWIJAKU, naomba nikuulize swali.
DC, kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya artist wanasema kwamba wanatoa labda wanasaidia jamii, lakini mwisho wa siku zinakuwa ni fake news ama ni
Wapo wasanii wengi sana. Ni kweli wapo wasanii wengi wanaita wanakwambia tutawalipia kodi watu 500, lakini wao wanamtengeneza mtu mmoja anamlipia kodi alafu anaingia mitini. Angalia Darassa alisema atachukua vituo vitatu vya watoto wanaoishi mazingira magumu, kavichukua kweli, tumeviona ndani mo. Vituo vitatu cha Sinza sijui cha wapi, wote wako ndani. Lakini wapo wasanii wanasema tunalipa kodi kwa watu 500, wanachukuliwa mtu mmoja anapigwa picha, anapewa hela pembeni kule, bwana chukua hizi, unapigwa picha,
Nani huyo MWIJAKU?
Kwani MWIJAKU una tatizo gani na Diamond Platnumz?
alafu yesha. Mimi sina tatizo, homeboy. Sina tatizo kabisa, mimi ni homeboy.
Kwa sababu umezungumzia kuhusiana na habari za kodi hapa.
Kama hajakamilisha lazima tuseme, ndio kazi ya sisi wengine tutoka pembeni.